Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Gabriel Kulunge. Sema hapo nimeandika hilo jina la Sefu kwa sababu ndio jina langu la asili la upande wa pili nilipotokea. Sasa hivi na mwaka wa 3 toka niingie upande huu mwingine. Lakini leo ni mara yangu ya 9 kuhudhuria katika kanisa hili, mara ya 3 nikiwa Ngara Mtoni na mara ya 6 nikiwa hapa. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokuwa amenitendea, lakini kwa siku ya leo nitataja mawili tu ambayo yalikuwa ni muhimu na ni mazito katika maisha yangu. Kupitia YouTube, baba kuna siku moja nilikuwa nimeona kwenye hotuba yake, katika mahubiri yake alisema kwamba kuna mtu wamefungiwa nyota zao na maisha yao yamefungwa juu ya mti kwenye liboma fulani limekaa huko juu. Lakini kumbe anavyosema vile, ile mimi ni njozi ilikuwa imeshawahi kunitokea zaidi ya mara 6, kwamba natafuta wapi kwenye asili ya maisha yetu yalipofungwa na madhabahu ambayo tulikuwa hatuyajui. Nashukuru Mungu nikawa nimefunguliwa na nikapagundua, kwa sababu nikilosa kwenye maboma ya Mkonge huko, Mungu alinitendea mema na nikayagundua hayo. Nashukuru Mungu sana.
Amen. Mr. Seth, give glory to God for what he have done into his life. He was listening to Bishop Elibariki Sumbe while the man of God was praying about the people that their star being bound, their favor being taken, and also their life have been bound by the altar, some of the altar that they have attended some times ago. So he realized that, and he knew it was one of them, and he gave glory to God because he was delivered since then.
Ushuhuda ya pili ni kutokana na semina iliyokuwa imefanyika kwa muda wa siku 3 hapa. Kwa kweli nashukuru Mungu, hii madhabahu sio ya kuichezea. Na kila siku unapotaka kuja hapa, jitahidi kuonekana wewe ni mgeni kuliko ukijifanya mwenyeji. Kuna mambo makuu mengi sana yanaweza kukutokea bila wewe mwenyewe kujijua, au ukijua hutoamini kama ni kweli. Lakini mimi namshukuru Mungu, kuna vitu ambavyo vimenitokea binafsi, huwezi ukaamini, lakini ndio ukweli. Juzi wakati baba anafanya ibada ya siku ya pili ya semina, aliingia hapa na akasema leo kuna vitu tofauti sana, msishangae na badilika badilika kila wakati, lakini yote ni Mungu anataka mimi nifanye kile ninachoamini. Wakati anainuka baba anakuja hapa, mimi nilimwangalia katika sura ya kawaida. Nikaanza kimoyoni nikasema, baba leo kavaa kawaida, ili kanisa kubwa na mimi angekuwa ni makanisa mengine huko angetiga bonge alisuti na nini na nini. Sasa mbona kavaa tu suruali yake ya blue na shati lake jekundu? Sasa nikawa nasema kimoyoni nikiamini kwamba huko nilipotoka mtu anayeamini anayesimamia kanisa kubwa kama hili hawezi kuwa kama vile. Ghafla nikaona machozi yakatoka, alafu nikabadilika. Sasa yule mtu nilikuwa namuona alikuwa amevaa zile nguo, amekuwa amevaa nguo nyeupe, nashindwa kumuona.
Amen, amen, amen. Glory to God. The second testimony that have been seeing God through this seminar. He said on the second day of this seminar we had that just finished yesterday, he saw the man of God coming on the altar, and he starts saying in his mind, this is a man of God that has this church is very big with a lot of people, but he's just wearing simple. If it was as a church or as a ministry, he would have been wearing a very high suit, but this one is very simple. Immediately he saw his eyes was like changed, and he started seeing the man that he was seeing very simple. He was wearing white clothes, and there was light on him. He couldn't even look at him. Glory to God.
Ilipofika muda mimi nikaa pale mstari wa 3 kwenye hapo. Nikimwangalia yeye macho yanakataa, nafumba macho, machozi yananitoka. Nikiinama chini naona amekuja amenikumbatia, anasema kwa nini hukutoa ushuhuda ili uweze kufunguliwa. Sasa hapo nikawa na wakati mgumu, nikimwangalia siwezi kumuona kwa sababu ana reflect rangi tofauti na vile nilivyokuwa namuona. Lakini nikiinama naona kwamba ananifuata pale, nilikwambia utoe ushuhuda. Sasa kama wewe huwezi kutoa ushuhuda, mimi nakupa ushuhuda wangu ili wewe utoe ushuhuda wako.
Amen. As the service was going on, he couldn't even look the man of God. When he tried, he sees there is a very light thing that he couldn't look at him. Once he closed his eyes, he feels the presence of the man of God and tell him, I gave you the testimony, I want you to testify. So that's why he's here.
Basi ilipotokea namna hiyo, baba wakati anatoa ushuhuda wake na mimi ananikumbusha kwamba ulipaswa utoe ushuhuda ili Watu waone kile ambacho ulichokuwa umetendewa na mlichokuwa mmetendewa. Ni kweli katika semina ile nilichokuwa nimenufaika, kwanza nimefunguliwa kiroho kwa njia ya macho na kwa njia ya maono, jambo ambalo zamani nilivyokuwa kwenye madhabahu mengine walinipa mpaka majoo na nini, nilikuwa sijui kwamba kwa sababu gani, lakini nilikuwa najua labda kwa kuwa labda nilikuwa najitolea tolea sana na nini, pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo wa kuweza kufanya vitu vingine tofauti. Lakini jeuzi nilipokuja hapa nilikaanza kuona naweza kuongea na baba.
Amen. He give glory to God because during the seminar he have understand that he was serving God before, but it's different to this level that he is right now. God delivers his eyes spiritually. Glory to God.
Basi wakati anafanya hivyo, nili nitoe ushuhuda, nikakumbuka kwamba katika familia yetu hakuna mtu aliyewahi kufikisha miaka 70. Na wale waliokuwa wamefikisha miaka hiyo ya 70 walikuwa ni bibi zangu, lakini wote walikufa katika ugonjwa wa ajabu, wote walikuwa ni vichaa. Hakuna mtu ambaye anatoka katika miaka, ikishafika miaka 50 kwenda mbele wanakuwa ni vichaa. Na sasa hivi imebadilika, sio vichaa tena, wanaparalyze miguu, wanapata vifafa vya ukubwani, jambo ambalo lilinisumbua sana jinsi ya kuweza kuona, na ndicho chanzo cha kwanza kujua uokovu ni nini. Baada ya kuona upande wa pili nimehangaika sana ili kumsaidia marehemu baba yangu ambaye nilishindwa kufanya mafanikio hayo.
Amen. Also, when the man of God was giving his testimony on the second day, then he realized the curse that was happening into his family where he comes from, because most of the family members were mad, and from then they were paralyzed from the waist all the way to down.
Bibi zangu walikuwa na magonjwa fulani, huwezi ukaamini kwamba akienda haja ndogo wanatoka kitu fulani chini kama mtu ametaka kujifungua. Magonjwa ndio yalikuwa yanawamaliza hayo. Alafu hawa wengine sasa hivi wana paralyze, yani wanatoka nyonga, wanaumia, kila mtu ana ugonjwa wake. Lakini mimi marehemu baba yangu mzazi alipata ugonjwa wa kifafa. Babangu alikuwa manager wa benki, alipata ugonjwa wa kifafa ukaanza kumsumbua ukubwani, jambo ambalo lilianza kuleta matatizo sana, mpaka nikaanza kutafuta sosi ya matatizo haya yako wapi. Nikapata watu wakaniambia tafuteni laana, labda hiyo ni laana, kwa sababu vifo vingi vinavyotokea kwenu ni vifo vya ajabu ajabu. Nikaanza kuitafuta hiyo laana na Mungu alinisaidia. Baada ya kuipata hiyo laana, ikagundulika bibi yangu mzaa baba, kaka yake alikuwa mwindaji. Wakati wanaenda kuinda, alipata mtu jirani ambaye ni rafiki yake, wanaenda kuinda wote. Wakienda kuinda wote wanapata nyama nyingi. Akienda kuinda peke yake anapata nyama kidogo. Kilichokuja kutokea, akaenda kwa waganga kumwambia kwamba yule unaenda naye ndiye ndagu yako. Yaani ndagu, unajua kwamba yule ndio nyota yako inakusababisha wewe upate mali nyingi. Kwa hiyo tafuta uwezekano, toa damu yake ili uendelee kupata mali.
Amen. So he understood the curse that was going on in the family is due to the sacrifice that his elders once made.
Wakamuua yule mtu. Baada ya kumuua yule mtu, ndugu zake wakaanza kumtafuta kwa sababu alienda kumuulia porini, watu hawakujua pale kijijini. Baadaye ikaja kugundulika kwamba walivyokuwa wanahangaika kwa njia za kitamaduni, kwa sababu zamani miaka ya 50 huko njia nyingi zilikuwa zinatumika za kitamaduni, wakatufuata kwenye ukoo wetu, wakasema nyinyi mmemuua ndugu yetu. Babu akakataa, akaambia wewe umemuua babu nani ndugu yetu, wamekataa. Wakasema sasa mtaona. Huwezi ukaamini, baada ya wiki mbili nyumba 18 za ndugu zetu ziliungua moto kwa wakati mmoja, kwa saa moja na kwa siku moja.
So because his grandfather sacrificed human blood, that means he killed someone to be able to be rich. He wanted to be wealthy, so he sacrificed somebody. So after that, his grandmothers and uncle and elder brothers or family members have been dying by sickness, a very weird sickness. Some of them, when they go to the toilet, they'll just be something like a woman giving birth, and they just die with a very scary death. But also the same day that there was a witch doctor that found out that was the grandfather sacrificed a person, blood of a person. He said, you're going to see. On that day, there were 8 Eight, 19 houses that got burned on the same day.
Kilichotokea wakabidi wahame kijijini, ndio tukatoka sehemu za karibu na Mgeta tukahamia Morogoro mjini. Lakini kila mwaka kukawa kunatokea vifo 4 mpaka 5 mfululizo. Wakaanza kujitafuta sababu ni nini. Wakaanza kuingia kwenye mizimu na kuweza kuiabudu. Wakiabudu mizimu wanakufa watu 4 kwa wakati mmoja. Wasipoabudu wanakaa lakini wanakuwa vichaa.
So from then, people have been dying on his family. When they go to do their sacrifice or worship, to give the worship to the idols, people won't die, they'll just get mad. But if they stop worshiping to the idols or gods, people dies.
Likatokea hilo kwa bibi zangu, likaja kwa baba zangu. Hivi leo ni siku ya 60 nimemaliza babangu. Baba yetu wa mwisho amefariki dunia. Lakini vifo vyao ni vibaya sana. Sijawahi kuona vifo vibaya kama vinavyotokea katika familia yetu.
So he lose a lot of family members. His uncles, last uncle just died recently. They have been dying very bad and scary death. Very bad death that have been happening to his family.
Amina. Ndio maana mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha juu ya laana ya maajenti, ambayo sasa vile ambavyo yule baba alivyofanya ikawa sababu ya laana kubwa kwenye ile familia, lakini sasa huyu kwa sababu amekuja, nami nitakuwa ndo mwisho wa hiyo laana.
Amen. That's why the man of God was teaching about curse that happens by the enemies, but it's because his grandfather did something and they welcomed the curse. Now it was tormenting and taking the family members.
Ndugu zangu wote wakifariki, wakitaka kuwa karibu na kufariki, wanapigana na ukuta. Chumba unawachia peke yao. Hawawezi kukaa na mtu. Wanapigwa, wanapigana, uwezi ukaona wanapigana na nani. Mpaka umauti unawapata. Baba yangu mzazi alipata matatizo ya kupinduka utumbo. Mimi ndo mtoto wa kwanza. Niliwaambia ndugu zangu tusimpeleke huyu hospitali kwa sababu kipindi hicho nimeshaanza kumjua Yesu. Akawa ananipa maono na kuniambia mkimpeleka huyu mnamuua. Wakakataa, wakanizunguruka. Walivyompeleka kule nani Muhimbili, ilibidi mimi mtoto wa kwanza niende kutia saini. Uwezi kuamini, wakati natia saini na uona namuua baba yangu mzazi. Natia saini huku naona baba anakufa. Jambo ambalo lilinipa wakati mgumu sana, na nikaanza kuomba ili jinsi gani ya kubadilisha mambo yale yasiweze kuendelea. Mungu alinisaidia. Siku ya kwanza baba alishindwa kufanyiwa operation kwa sababu pressure ilikuwa juu. Siku ya pili naendelea na maombi ili kubadilisha hiyo attitude. Nilivyoenda kulala asubuhi, watu wakaenda wakamfanyia operation. Nikarudi kwa Mungu kumuuliza, mbona mmemfanyia operation babangu bila hivyo? Baba akazinduka muda mwafaka, nikaamini amepona. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, babangu amekufa. Nimemkuta amemfunga kwenye miti, kwenye kitanda, alikuwa analuka luka ovyo, mpaka nikasema nini sasa? Maisha gani haya? Babangu alikuwa meneja ya benki, alikuwa ni mtu mzito mno, leo anakufa kifo cha ajabu namna hii. Kwa kweli iliniuma sana.
Amen. When you see a man in tears, means have been went a lot of hardships. He lost his father in a very difficult way because while he was dying, he was jumping. Due to the curse was tormenting. None of the family member died a normal death.
Laana yenye uhalali inapiga, ndio maana huwezi kujifungua hata kama alijitahidi kwa maombi, lakini kwa kuwa amekuja hapa basi atafunguliwa, ameshafunguliwa.
Once the curse have legal rights, you're going to kill. Even if you pray, you can't deliver yourself. Because this man is here before the eyes of God. That's why he have been delivered. We all give glory to God.
Nashukuru Mungu toka nije hapa kuna mambo mengi amenitendea Mungu na nimebadilika, kwa sababu kweli Mungu ananipenda. Baba, naamini kwamba nitaendelea kuitumikia kanisa hili kwa nguvu na moyo wote, kwa sababu nina mali. Kwa kweli Mungu amenijalia mali, lakini ninachopata tatizo, shughuli zangu haziendi kutokana na mazingira. Lakini nikasema hapana, semina hii kama nilikuwa nimewanuia vibaya watoto wangu, nimewatolea laana watoto wangu, nitafunikwa na nitakuwa sawa. Watoto wangu nimewasomesha katika kiwango kigumu sana, mmoja na masters, mmoja na degree.
Lakini mali yangu zaidi ya milioni 500 watoto wangu hawataki kushiriki nami. Nikaanza kujiuliza, why? Kwa nini watoto hawataki kuwa karibu na mimi? Baba yao nina mali za kutosha. Huwezi ukaamini, sasa hivi na miezi 7 nimefunga duka hapo Dodoma, katika maduka 10 makubwa ya vifaa vya umeme Dodoma, la kwangu lipo, lakini nimelifunga kwa kuwa halina mhudumu. Watoto wamekataa kufanya kazi na mimi. Nikasema haiwezekani, yupo Mungu atakayeweza kunikomboa. Ndiyo nilikuja kumuona na kumtafuta.
Amen. Also, he wished for God to deliver his children. He's here on behalf of his family. He wished the curse that is taken out of his family to also deliver his children, because he's wealthy, but his children don't want to be part of the wealth that he has.
Ile laana ilikuwa imewafunga na watoto. Kwa hiyo lazima usingefanikiwa, mngefikia mwisho mbaya. Lakini kwa kuwa umesikiliza na Mungu akatoa maagizo, naamini ushindi ni mkubwa sana.
It's also the curse that bounds the children also, but because you're delivered, also they're going to be delivered.